AM Online TV.
Za Uchumi wa Bluu unasisitiza sana kutokuvua kwa kutumia vile vifaa ambavyo havihitajiki, mfano nyavu zenye matundu madogo. Kwa hiyo uwepo wetu hapa maanake utasisitiza ni kwa namna gani, kipi tunaweza kutumia, na hizi siku 3 ambazo watakaa hawa viongozi wetu hapa wataweza kujadili haya ili kuweza kutatua hii changamoto, kwa sababu bado watu wanaendeleza kutumia uvuvi haramu, na ndio serikali inapiga kelele kila siku kuweza kutoka kule ili tuende katika hatua nyingine, kwa sababu yakiharibika matumbawe, vikiharibika vizalia vya samaki, maanake uwezekano wa maisha yetu kama Wazanzibari inaweza kuwa ni mtihani, kwa sababu kama mnavyojua tunategemea bahari kwa asilimia kubwa.
Uvuvi haramu kwa aina mbili. Kuna ule ambao tunaojua sisi mameli makubwa yanakuja kuiba samaki kule bahari kuu, lakini wavuvi wetu ndugu zetu ambao wanavua kinyume cha sheria, kwa mfano wanavua samaki wachanga, huo ni uvuvi haramu. Wanavua maeneo ambayo hayatakiwi, huo ni uvuvi haramu. Au wanavua samaki ambao hawapaswi kuvuliwa, hao ni uvuvi haramu. Sasa sheria ya uvuvi ambayo tunayo sisi Zanzibar inatambua hayo yote kama ni makosa na hukumu zake zipo, lakini kama tunavyoelewa kutekeleza sheria ndio jambo jingine. Kwa hiyo tunatumia zaidi nguvu ya elimu kuliko nguvu ya mabavu ili watu wetu waendelee. Lakini uzuri zaidi ni kwamba tayari sheria ya uvuvi ya mwaka 2010 tunaibadilisha, wakati wote itapelekwa Baraza la Wawakilishi. Tutakuwa na sheria mpya ambayo itaanzisha mamlaka ya uvuvi pamoja na uhifadhi. Sheria hii kidogo itakuwa na meno zaidi kuliko hii iliyopita ili kuliondoa jambo hili.
Kwa hiyo hizi nchi zinapoacha kushirikiana au zisipofanya kazi kwa pamoja, kinachotokea ni kwamba wale ambao wanatumia bahari, especially wale wavuvi haramu wakubwa wanaotumia meli kubwa za kibiashara ambao wanakwenda kufanya uvuvi bahari ya mbali, tunaita deep sea, wanapata nafasi ya kuweza kumaliza ile stock yetu na kuharibu ecosystem. Watu wa Zanzibar, watu wa jamii ya pwani ya Tanzania bara, wa Kenya na hizi nchi nyingine tunazitaja kama Mauritius, wanategemea wavuvi waende baharini wakavue, warudi waweze kulisha familia zao. Kwa hiyo tunapokuwa na tishio kubwa la uvuvi haramu, ni kama tunakatisha ule ustawi wa hizi jamii.
AM Online TV.